Safi kabisa mtazamaji, masaa machache tu baada ya Rigathi Gachagua kuweza kusema kwamba issue ya kuweza kufunguliwa kwa sava iweze kuondolewa kwenye mazungumzo ya bipartisan, ama ukipenda mazungumzo ya maridhiano, muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ukiongozwa naye Kalonzo Musyoka umeweza kusema kwamba lazima sava zifunguliwe liwe liwalo, ama uchaguzi wa mwaka 2027 uweze kutupiliwa mbali. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Nataka niweze kukuelezea kila kitu, nataka niweze kukuchanua kila ambacho Azimio wameweza kusema na kila ambacho muungano wa Kenya Kwanza wameweza kusema. Kila ambacho nakuomba, kama haujaweza kupiga subscription, yani nikimaanisha kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako hii moja uweze kupiga subscription, alafu uweze kubonyeza kengele. Kisha mkono wa kushoto kuna penye ambapo umeweza kukuambia kwamba like, tafadhali tekeleza hilo. Alafu ukitaka watu wengi waweze kupata ujumbe huu, tafadhali share kuelekea kwa grupu nyingi. Yani jinsi ambavyo utakapoweza ili watu wengi waweze kupata ujumbe huu. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kila ambacho nakuomba tafadhali, kipindi ambapo unatusemeza, tuambie eneo ambalo ulipo sasa hivi. Kwambia hapa nchini, mtazamaji wangu, mambo yameweza kuchemuka masaa machache baada ya Rigathi Gachagua kuweza kusema kwamba issue ya kuweza kufunguliwa kwa sava iweze kuondolewa kwenye mazungumzo ya bipartisan kwa sababu yeye hana imani nayo. Umeweza kusikia? Lakini kabla hatujaweza kuzungumzia Rigathi Gachagua, sikiliza venye Kalonzo anasema. Kalonzo Musyoka calls for an audit of 2022 polls, says there must be electoral justice. Bana Kalonzo Musyoka ambaye anaongoza kile kikosi cha muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kwenye mazungumzo ya bipartisan ameweza kusema kwamba lazima liwe liwalo, kunyeshe kusinyeshe, lazima sava ziweze kufunguliwa tuweze kuona nani ambaye aliweza kuibuka mshindi. Kumbuka kwamba sava za IEBC ndizo zimeweza kubeba kila kitu. Ile nyungu ya IEBC, kile kibuyu cha IEBC ndicho ambacho kimeweza kubeba matokeo yote. Kule bado hayajaweza kuwa edited. Umeweza kuona? So kule akiweza kufunguliwa, uliweza kuona jinsi ambavyo huyu rais ambaye aliweza kutolewa mamlakani hivi juzi katika taifa la Gaboni, si walikuwa wameagana na yule ambaye alikuwa anasimamia uchaguzi katika taifa hilo la Gaboni, akaweza kumtangaza kwamba yeye ndio mshindi. Lakini sava zilipoweza kufunguliwa na wale ambao waliweza kumtumbua kutoka mamlakani, waliweza kupata kwamba yule mpinzani wa Ali Bongo ndiye alikuwa ameibuka mshindi na asilimia 78, huku Ali Bongo akipata asilimia 18. Sikiliza. Ha? Na hapa nchini huenda mambo hayo hayo ndiyo ambayo yapo kwenye sava, mahala ambapo Kalonzo ameweza kuwaambia lazima zifunguliwe, kunyeshe kusinyeshe, mupende musipende. Unajua maneno ya Kalonzo yanakuja saa chache baada ya Rigathi Gachagua kuweza kusema upande wa Meru kwamba hii issue ya kufunguliwa kwa sava iweze kuondolewa kwa sababu hana imani nayo. Nitakuelezea kila kitu. Wiper leader Kalonzo Musyoka has described the 2022 succession politics as immature. He emphasized that the National Dialogue Committee is committed to address electoral justice in the country and resolving disputed issues from 2022 election. Azimio la Umoja wa Kenya leader Raila Odinga reaffirmed his position on the talks with Kenya Kwanza Alliance, but warned that Azimio will not ama will not tolerate any breaches of agreement. Kalonzo ameweza kusema kwamba issue ya kuweza kusema oh, Raila aweze kustaafu, ni nani ambaye ataweza kuchukua sasa hatamu ya kuweza kuongoza muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, ameweza kusema kwamba issue hiyo sasa hivi sio important. Chenye kiko important ni kuweza kufungua server tuweze kuona nani ambaye aliweza kuibuka mshindi. Odinga naye ameweza kusema kwamba yeye ameweza kuunga mkono ile harakati ya kutaka IEBC server zake ziweze kufunguliwa tuweze kuona ni nani ambaye aliweza kuibuka mshindi. Kalonzo ameweza kusema kwamba Maneno ya urithi, ni nani ambaye atachukua mantle ya Raila Odinga, ni nani ambaye atakuja kupewa tikiti ya Azimio kuweza kuwa mgombea wa kiti cha urais. Ameweza kusema kwamba hayo sasa hivi hayana umuhimu, kila ambacho tuko nacho umuhimu nacho waweze kufungua server. What about watu waendelee kuzungumzia 2027 alafu server zifunguliwe ukute Raila ndiye aliweza kushinda? Sasa hiyo basi Raila ndio president na 2027 atagombea awamu ya pili. So Kalonzo ameweza kuambia kwamba mambo bado, server zifunguliwe, huku Odinga akisema kwamba lazima server zifunguliwe kwenye mazungumzo ya bipartisan, lazima mazungumzo haya ya server, mazungumzo ya kupunguza gharama ya maisha yaweze kufunguliwa, yani yaweze kuzungumzia, na iwapo mazungumzo haya hayataleta matunda, bila shaka wataenda barabarani. Raging political discussions regarding the succession plans in Luo Nyanza have brought into focus Raila Odinga's political strategy for 2027. Comments made by Oburu Odinga on Raila's succession have caused rebels in Odinga's political domain. However, Kalonzo Musyoka believes that Raila still has a strong political following. Kalonzo yeye hataki Raila aweze kustaafu. Jinsi ambavyo mmeweza kusikia jinsi ambavyo ameweza kuweka statement zake. Anasema kwamba baba bado akona uungwaji mkono mwingi zaidi, akona wafuasi wengi zaidi. So kwa hivyo mambo ya oh, kama Raila atastaafu, oh, ni nani ambaye atakuja kuchukua hatamu baada ya Raila kuweza kuondoka, hiyo sasa hivi haina umuhimu wowote. Kitu ambacho tunataka ni server ziweze kufunguliwa. Kalonzo Musyoka stated, the original Nyanza will stay in Azimio and no one can change that. Some say that Baba Raila Odinga is retiring or that others are taking a certain position. Who doesn't know the sacrifices my brother Raila Odinga has made for this country? Wengine wanasema eti oh, baba ataretire, baba atastaafu, umri umeweza kwenda. Nani aliwaambia eti umri wa baba umeweza kwenda? Joe Biden ako na miaka ngapi? Si ni 79 years. Baba ako na miaka ngapi? 78. Joe Biden tena next year anauliza awamu ya pili. Ha? Alafu mnataka kusema eti kwamba Raila ameweza kuzeeka. Kalonzo ameweza kuambia kwamba nani ajui ule mchango ambao Raila Odinga ameweza kuleta hapa nchini? Nani ajui yale mapigano ambayo Odinga ameweza kupigania taifa la Kenya kuweza kukombolewa? Kwa hivyo akaweza kuambia watu waweze kunyamaza, wale ambao wanasema kwamba Raila aweze kustaafu. Raila has called on Kenya Kwanza Alliance to honor the talks and work together to find solutions to the issue raised by Azimio la Umoja One Kenya Coalition. He warned that if they did not take the talks seriously, Azimio would withdraw from the discussions. Baba ameweza kutoa maneno yake kamili, akaweza kuwaambia iwapo hamtaweza kuchukulia mazungumzo haya ya bipartisan serious, mazungumzo haya ya maridhiano serious, eti ikifika kwa issue ya kuweza kufunguliwa kwa server mnaanza kusema oh, sijui hoja hii iweze kutolewa hapo, tuta withdraw na tuweze kuelekea kwa barabara. Kalonzo Musyoka added, Raila has told me that when we attend, we should keep our eyes open. If they don't mean business, we have no time to waste in this country. With President William Samoei Ruto solidifying his position in the party UDA to make inroads in the grassroots seen as a strategy for 2027 race, Odinga emphasized that Ruto should empower devolved units to promote development rather than just consolidating his support base. Baba ameweza kumwambia Bwana William Samoei Ruto, wacha mambo ya kwanza kupita pita, oh, mara yupo Kisii, mara yuko Migori, mara yuko Busia, anaenda kufungua projekti za county. Ameweza kumwambia bwana, kama ni market ambayo unaenda kuanzisha, tuseme for example kama ni Kericho, tuma pesa ziende Kericho County, alafu gavana atatafuta contractor aweze kujenga soko. Si eti lazima wewe ndio unaenda kujenga soko. Umeweza kusikia? Ameweza kumwambia hii mipango ambayo umeanzisha hapa nchini, eti umeanza kampeni za mapema, hiyo haiwezi kasaidia sasa hivi. Sasa hivi tunataka kuona maendeleo, alafu server ziweze kufunguliwa. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu? Kumbuka kwamba mazungumzo ya bipartisan bado yanaendelea. Siku ya Jumatatu wameweza kupatana wakiendelea kuzungumza, huku Kalonzo akiwa ameweka kipaumbele swala la kuweza kufunguliwa kwa server, lakini Gachagua yeye anasema kwamba Hakuna kufunguliwa kwa sava. Anasema kwamba hakuna mtu ambaye yuko na mamlaka hapa nchini ya kuweza kufungua kwa sava. Si William Samoei Ruto amekuwa akisema eti kwamba sava ziliweza kufunguliwa kipindi kile ambapo IEBC iliweza kuchukuliwa mahakamani na Raila Odinga. Supreme Court wakaweza kusema kwamba wameweza kufungua sava. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu? So Wakenya wameweza kuuliza kama Gachagua anasema eti kwamba hakuna board, hamna shirika lolote ambalo limeweza kutwikwa majukumu ya kuweza kufungua sava. Okay, mbona basi tunadanganywa eti kwamba sava ziliweza kufunguliwa kipindi kile ambapo kesi ilikuwa upande wa Supreme Court? Gachagua yeye anasema kwamba sina imani kabisa na swala hili la kuweza kufunguliwa kwa sava. Unajua kipindi ambapo wanasema eti kwamba hawana imani na swala la kufunguliwa kwa sava, hivyo kumaanisha wanajua kile ambacho waliweza kukifanya. Hivyo ni kumaanisha wanajua kwamba waliweza kuiba uchaguzi uliopita. Hivyo basi hawataki kuweza kujulikana. Unanielewa? Hivyo basi hawataki kuweza kujulikana kwamba waliweza kuiba kura. Nataka uweze kusikiliza hotuba ya Rigathi Gachagua akisema kwamba yeye hataki sava ziweze kufunguliwa kwa sababu hana imani na mtu yeyote yule ambaye ataenda kufungua sava.
Your Excellency, nikimalizia, mimi nakubaliana na Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Your Excellency, you know I and many people, your supporters, in millions, were against these talks with these Azimio people. But when you decided we talk, we don't argue with you, we agree. Lakini ile agenda nimeona imewekwa pale kwa mazungumzo, Rais, we don't agree with it. Ati agenda number 1 is to audit the 2022 general election. How? Those people have no capacity. There is no constitutional provision for anybody to audit a general election. That audit was done by the Supreme Court and a decision was made, and you are declared validly elected and sworn in as the President of the Republic of Kenya. Sasa hii watu ati wakutane, ati waongee, ati uchaguzi ilienda namna gani? That, Your Excellency, we don't agree with, and we would like to ask that agenda to be dropped from those talks.
Umesikia Gachagua anataka hii ajenda ya kuzungumzia mazungumzo ya kuweza kufungua sava iweze kuondolewa. Upande mwingine, Kalonzo Musyoka, Raila Odinga wameweza kusema kwamba liwe liwalo, lazima sava ziweze kufunguliwa. Okay, sasa hivi mambo ya kuweza kuzungumzia siasa za mwaka 2027 hizo hazina umuhimu. Kalonzo ndiye ameweza kusema, kwa sababu sasa hivi kitu ambacho tunataka kiweze kufanywa ni kufunguliwa kwa sava, tuweze kuona yule ambaye aliweza kuibuka mshindi. Uchaguzi wa mwaka 2027 hauna maana yoyote. Tunataka sava ziweze kufunguliwa kwanza. Huyu ni Kalonzo Musyoka ameweza kusema. Ameweza kuambia iwapo kwamba hawatakuwa serious waweze kufungua sava, bila shaka wao wataweza kuwithdraw, wataweza kujiondoa kwenye mazungumzo haya ya bipartisan, na moja kwa moja barabarani waanze lelo.
Lero, lero ni lero.
Weza kusikia mtazamaji wangu, waanze kuandamana hapa nchini. Anyway, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya Kalonzo Musyoka kuweza kusema kwamba siasa za mwaka 2027 hazipaswi sasa hivi kuweza kuzungumziwa? Siasa ni nani ambaye atakuja kumrithi Raila Odinga hazipaswi kuweza kuzungumziwa sasa hivi. Kile kitu ambacho Wakenya wanapaswa kuzungumzia, kile kitu ambacho viongozi wanapaswa kuweza kuzungumzia ni kufunguliwa kwa sava, tuweze kuona ni nani ambaye aliweza kuibuka mshindi, tuweze kutatua matatizo yote ambayo yaliweza kukumba uchaguzi uliopita. Maoni yako ni yepi? Pamoja na maoni yako ni yepi baada ya Gachagua kuweza kusema kwamba sava hazifunguliwi? Sema nasi na rejea na mengi zaidi.